Mzee wetu hapa amezungumza habari ya ilmu na akasema kwamba ilmu yatakiwa iadhimishwe. Kwa nini? Kwa nini ilmu iadhimishwe? Kwa sababu ndio mwongozo. Ikiwa dini haiwezi kusimama bila ilmu, basi maana yake ni kwamba ilmu ndio kitu cha kwanza chenye thamani katika dini. Lakini sio mujarradi wa ilmu tu, isipokuwa ni ilmu ambayo imekamilisha shuruti zake. Sharti za ilmu kumpeleka mtu akhera, kubwa kabisa ni kuwa ni ilmu inayokataza na ilmu inayoongoza. Ilmu ambayo inakataza na kuongoza ndio ilmu ambayo inampeleka mtu akhera, na ndio ilmu inayotakiwa itukuzwe na kuheshimiwa. Ndio ilmu aliyoikusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama wal ulama, innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, hakika si vinginevyo wanamuogopa Mwenyezi Mungu katika waja wake wanawazuoni. Hii ni habari. Ni nini? Katika Qur'ani kuna habari na insha, kuna maamrisho na makatazo na kuna habari. Habari, jambo la habari lilivyo, kama hukumtazama nani msemaji, yahtamilu sidqa wal kidhba, yaweza ikawa kweli, yaweza ikawa ni uongo. Lakini huenda ukamtazama msemaji tu kwamba ni fulani aliyesema, basi habari hiyo lazima ni kweli. Ikiwa akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au mtume wake, basi hiyo ni habari ya kweli, hakuna vingine, haiwezi kuwa kinyume. Sasa kama hapa Mwenyezi Mungu ametoa habari kwamba si vinginevyo, haiwezekani kinyume cha hivyo, wanamuogopa Mwenyezi Mungu wale tu ulamaa. Hapo pana vitu viwili. Ujumla wa habari yenyewe ilivyo ni kueleza, yani maudhui hasa ya habari ni kueleza kwamba wanawazuoni wanamuogopa Mwenyezi Mungu, lakini siyaki uchungo wa maneno ulivyo unaonyesha kwamba hakuna anayemuogopa Mwenyezi Mungu, hakuna wanaomuogopa Mwenyezi Mungu ila ulama, kwa sababu ya kutumia uslubi yenye hasri, kutanguliza neno innama. Kwa sasa hebu tuangalie wenye ilmu wote wana hofu ya Mungu. Kila aliyesoma anamuogopa kweli Mwenyezi Mungu sawa sawa. Na wako wengine wamesoma lakini wako katika njia ya maasi. Wako wengine ni wasomi wazuri sana, lakini afadhali ambaye hakusoma unaweza ukamwamini Amana yoyote kuliko msomi huyo. Afadhali ambaye hakusoma kabisa anaweza akajichunga na maasi, anaweza akajichunga na zinaa kuliko mwanawazuoni huyo. Tatizo liko wapi? Tatizo ni kwamba huyu sio katika alulamau aliyowakusudia Mwenyezi Mungu kwenye aya. Sababu alulamau hii alifu na lamu hii ina maana makubwa sana. Hii ni alifu na lamu ya kamali, au tunasema alifu na lamu ya istighraqu sifati ljins. Alulamau manake ni wale wanawazuoni waliokusanya sifa zote za mwanawazuoni, ambazo sifa zote za mwanawazuoni ni kwanza ana hofu, yani yeye ana kamalul maarifa, ujuzi uliokamilika wa kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na maarifa yakikamilika, basi taa inakuwa kubwa. Nakupa mfano mdogo. Ukiwa una watoto wewe baba, watoto wakubwa na wadogo, na kijana wako labda wa miaka 5, 6, lakini una kijana wako wa miaka 20 ambaye huyu kijana wa miaka 20 umemlea vizuri sana, maadili yote anayajua na anayafuata. Alafu una kijana wako huyu wa miaka 6 ndio aanza kujifundisha sasa. Una mwingine wa miaka 10 ambaye ndio bado unamwekaeka sawa. Unafikiri wewe ukitoa kauli yako katika hawa watatu, ni nani atakayekuwa anasimama kidete kuhakikisha kwamba ulichoagiza anatekeleza? Ni yule wa miaka 6? Ni wa miaka 10? Ni huyu wa miaka 20 ambaye atakuwa anajitahidi asikuudhi katika hawa ni yupi? Ni huyu wa miaka 20. Hawa wengine hawa labda ataogopa kiboko tu kama utakuwa wacharaza, lakini kama ucharazi kiboko, yeye kukuridhisha na kukuudhi anaona ni sawa tu. Lakini huyu mkubwa huyu jitihada zake zote ni kuhakikisha kwamba hakuudhi wewe, sababu anajua nikimuudhi baba basi hali yangu itakuwa mbaya. Na ni hivyo hivyo kila umri unavyokuwa, akifikisha miaka 50 anazidi kuwa na tahadhari na baba yake. Ni kwa sababu anaijua heshima ya baba, ni kwa sababu pengine sasa huwa miaka 50 na yeye ana watoto, ameshaziona dhiki za kuzaa, ameshalala macho mkewe akiwa mjamzito, ameshalala macho mkewe akiwa hospitali kule, hajui kama atatoka salama, ameshalala macho kijitoto kinaumwa usiku kucha kinalia, ameshatokwa na machozi mtoto wake anapogaragara, anapoumwa na tumbo. Maana mtoto anaweza akaumwa mpaka we baba ukajikaza kiume, lakini kichozi cha lengalenga. Kwa yule ambaye amekwisha zaa, anaijua sana thamani na heshima ya mzazi, akiwa ni mtu mwenye busara, basi hatokubali hata dakika moja kumuumiza mzazi wake, sababu ya kile anachokiona, tabu anazopata kwa wanawe, anajua kwamba baba naye aliteseka kwa ajili yangu. Sasa huu ni mfano wa mwanawazuoni ambaye ni kamili maarifa kwa Mola wake. Unapomjua Mwenyezi Mungu maarifa yaliyokamilika, hutokubali kuingia katika mukhalifat, jambo linalokhalifu maamrisho ya Mwenyezi Mungu na makatazo, hutolitenda hata kidogo, na kila utendalo utakuwa unatenda kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mwenyezi Mungu akasema, inama yakhsha Allaha min ibadihi alulamau.
Ukimuona mtu amesoma na anamuasi Mwenyezi Mungu, ujue huyo moyo wake haujaingia maarifa, elimu haijathibiti katika moyo wake, hajaijua kikamilifu haki ya Mola wake. Ndio maana utakuta sasa wasomi wengi hawaheshimiki katika jamii zao. Sababu gani hawaheshimiki katika jamii zao? Si wasomi wale hasa waliofikia hakika ya usomi, waliofikia hakika ya maarifa, kwa sababu hawatendi vile ambavyo ilmu inawaongoza. Na moja katika wasail na njia za kukufikisha kwenye ilmu ya kweli, uitafute ilmu lillahi. Nzuri, ukuanza kuitafuta lillahi, basi hapo ukiwa unayo uitumikie lillahi. Na kueleza kuwa umesoma madrasa, lakini ulikuwa unasoma hujui unachofanya. Unasoma ili siku moja na wewe uje mtu wa mawaidha mzuri, unasoma ili siku moja na wewe ukawe imamu wa msikiti, unasoma ili na wewe ukaheshimike katika jamii yako. Manake wewe husomi lillahi taala. Lakini ukabahatika kweli umefikia kiwango cha kuweza kuaminiwa, umeaminiwa lakini hukusoma lillahi. Basi sasa badilika, itumie ilmu yako lillahi, ifanye ilmu yako kwamba iko kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukifanya hivyo, basi wewe utachunga mipaka. Ukifanya hivyo, ilmu itakuwa ndio mwongozo wako, sababu ile ilmu inakutaka wewe utii, na ukifanya hivyo athari ya ilmu utaiona. Utatengeneza jamii na jamii nayo itarudisha heshima kwako. Usifanye kwa ajili ya heshima kwamba unasomesha sana uheshimike na jamii, unaswalisha kila siku msikitini ukosi jamaa, ili upate visadaka sadaka mule ndani ya msikiti. Zikichangwa za Ijumaa, imamu akiambiwa na 30,000 uipate. Wale unawaswalisha wenye viduka duka labda pengine huko waje wakufinyie finyie shilingi 2,000 mbili, yeah. Wenye mashamba yao wakivuna huko walete magunia ya zaka. Ukifanya kwa hivyo itakuwa bado, yani wewe ufanye kwa lillahi. Na kuna wakati utapata mitihani, Mwenyezi Mungu atakujaribu. Waweza kuta hakuna hata anayekusogelea, pengine wapigwa vita, hutakiwi, watakiwa ugoke pale. Wasomesha kwa lillahi, lakini huungwi mkono, watu wataka uondoke, wengine wataka ufe kabisa. Ukishaona hivyo tu, zidisha ikhlasi kwamba hawa wanataka kuniua hawa, sisomeshi kwa ajili yao mimi, na kwa kuwa nasomesha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu siko tayari kuacha, bora nife kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Basi wewe utafaulu tu, utafaulu lazima. Hata kama mtihani wako itakuwa Mwenyezi Mungu kauweka ni wa muda mrefu, lakini iko siku mtihani ule utakwisha, na ukiisha itakuwa umeshafaulu. Kwa kitu kikubwa, ilmu iwe ni kwa lillahi taala. Dalili ya kuwa ilmu yako ni kwa lillahi taala ni kufuata miiko ya ilmu. Walimu wengi siku hizi hatuna hivyo. Katika madaris utakuta ndo kuna kila aina ya matatizo. Wanaokosea adabu wazee sana ni walimu wa madrasa, wanaovunja ndoa za watu ni walimu wa madrasa, wanaotia ujauzito watoto wa watu ni walimu wa madrasa. Wengine wafika mbali kabisa, mwisho mpaka kulawiti watoto wa watu.
Kweli wewe si mwalimu. Na ndio hata wazazi natakiwa pia tuangalie nani tunamkabidhi, tunampa dhamana ya kusomesha watoto wetu. Ile habari ya kwamba mtu tu unaokota tu hivi watoto wasomesha sio nzuri. Ndio maana ni vizuri kitaka kumpa mtu madrasa asomeshe, kitaka kumpa mtu mtoto asomeshe, ni vizuri kwanza ukatafuta huyu, kwani huyu amesoma wapi? Hapo aliposoma huyu ni wapi? Mwalimu wake ni nani? Na kule kwa mwalimu wake wameachana vipi? Sasa hili ni muhimu sana, kwa sababu inawezekana ikawa mtu kule kwa mwalimu wake kule kafukuzwa, ameleta utovu wa adabu, pengine ni uzinzi kabisa, amezini, wengine uzini mpaka na wake na watoto wa walimu wao. Sasa kafukuzwa huko, hapo nyinyi mnakuja mnampa madrasa wakati tayari ana laana huyo. Hebu naambia, watasalimika wale watoto? Mpaka mkija mkishtuka kwamba si watoto wote wamekwisha, yule mjamzito, yule hivi, wale wamepigana kwa ajili ya mwalimu, huko kuna wake za watu, ndoa zimevunjwa, ndio mwanza kushtuka, huyu kijana kumbe mshenzi, mwalimu gani huyu? Hawa walimu wa madrasa kumbe si chochote kabisa hawa. Mwalimu wa madrasa nani kakwambia kama yule ni mwalimu? Sio kila aliyesoma ni mwalimu. Umetakiwa kwanza mumjue katoka wapi na kule alikotoka kaondokaje, ndio sasa apewe watoto wasomeshe. Tena ikiwezekana kabisa, bwana, haya twende kwa mwalimu wako bwana, akakupe ruksa ya kusomesha, apate baraka za mwalimu. Mambo yakenda hivyo, hutakuja sikia mwalimu kabaka, hutasikia mwalimu kafanyaje. Na ukitokea ubinadamu itakuwa ni kwa nadra sana, na tena yupo wa kumkemea, yupo wa kwenda kumshtakia. Lakini hivi inavyotokea kwa madrasa, matatizo mengi yanatokea hivi ni kwa sababu tumejiachia sana, na hasa sisi walimu nasi hatuna maadili. Kwa bwana, ukiamua kwamba mimi sasa ni mwalimu nasomesha, zingatia sana maadili, kwa sababu kungwao yako wewe inaudhalilisha Uislamu, kungwao yako wewe inadhalilisha ilmu, kungwao yako wewe inadhalilisha wanawazuoni, kungwao yako wewe inamdhalilisha shekhe anakusomesha yeye na mashehe zake. Maana utakapofanya tatizo, yaambiwa huyu ni mwanafunzi wa nani? Ah, huyu ni mwanafunzi wa yule Samir kule Shamsulmaarif. Ah, kumbe ovyo yule shehe. Maanake si mwanafunzi wake bwana. Inaonekana ndivyo alivyomfundisha hivyo, hakumkanya, hakumfundisha maadili. Wamtukanisha yule kule. Wengine wataishia hapo kwa shehe tu kwamba hafai. Ah, wanafunzi wa yule hawafai bwana. Sio mwanafunzi wake mmoja hapo kafanya tatizo hapo. Ikitokea na tatizo jingine basi yakifika mawili, huyo ndo hafai kabisa. Sasa afadhali kuna watakaoishia kwa yule mwalimu, lakini kuna watakaosema bwana, hawa si chochote hawa walimu wa dini hawa. Ah, mashehe usione vile bwana, wakasimama akashika maiki akisema, unasema oh, mashallah shehe si ni huyu bwana, lakini hawana lolote. Ukitaka kujua kama hawana lolote, wewe angalia wale wanafunzi wanaosomesha wakienda kwenye maulidi wenda ruhusa. Maana kuna watu pia wakija kwenye hadhara kama hizi ndio nafasi ya kwenda kufanya maovu. Tena ni mtu pengine mwalimu kama tunakwenda wapi? Wallahi, mwalimu wa madrasa akiingia katika matatizo kama hayo, huyo anajisababishia laana. Hata kama mwalimu wako hajui, maadamu adhalilika kwa sababu yako, hiyo ni laana. Hata kama wanawazuoni hawajui, Maadamu thamani yao yashuka kwa sababu yako, hiyo ni laana. Maadamu Muislamu utatukanwa kwa sababu yako, hiyo ni laana. Kama ambavyo tabia nzuri zalingania, na ndivyo Mtume alivyolingania, alilingania kwa maneno na kwa tabia. Kuna watu walifuata Uislamu kwa tabia tu za Mtume sallallahu alaihi wasallam na sahaba zake. Sasa na kinyume chake, ikionekana katika jamii zetu sisi walimu ndo tunaovuruga hali za hewa, ndo tunaoharibu mazingira humu mitaani, basi ujue hakuna atakayeingia katika Uislamu. Na wale walioingia ambao bado imani zao ni dhaifu watarudi walipotoka. Sasa hiyo si laana hiyo? Kwa ukichagua kuwa mwalimu, basi ujue umejifunga na umebeba dhamana kubwa sana, umebeba mzigo mkubwa sana, umebeba heshima ya Uislamu, umebeba heshima ya wanawazuoni, umebeba heshima ya elimu, umebeba heshima ya waliokusomesha. Kwa tahadhari, si ukichagua tu kuwa mwalimu ukijulikana kwamba umesoma. Maanake inaweza kuwa mwenyewe una biashara yako ya duka huko mtaani, lakini watu wote wanajua kwamba huyu amekaa Shamsulmaarif miaka 10, huyu amekaa Salafia miaka 10, amekaa sijui Shamsia miaka mingapi, kakaa sijui Zaharau sijui Mawa miaka mingapi. Kule kujulikana tu kwamba wewe umesoma hapo, umesoma madrasa fulani, umekaa madrasa hiyo peke yake inatakiwa utofautiane na watu wengine. Ukifanya biashara, ufanye biashara kwa uadilifu, sivyo ukidhulumu, kitakachosemwa ni kwamba kumbe hata waliosoma pia wanadhulumu. Je, itakuwa ni jambo zuri hilo? Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuwe katika wanaosikia maneno na kuyatenda yanayotakiwa kutendwa na kuyawacha yanayotakiwa kuachwa. Walkamalu lillahi wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.